Mtazamaji wa WEMU Online TV, kazi inaendelea na kazi iendelee. Yupo kaka hapa, ameomba sura yake tuhifadhi na jina tuhifadhi, lakini amekutana na mambo ya ajabu katika nyumba ya ibada kiasi kwamba sasa hivi hataki kabisa kuingia tena kanisani. Yapi yalimsibu?
Hapo hapo dada yangu, yaliyonikuta bwana siku hiyo bwana, kuna dada yangu mmoja yupo kanisani, kila siku ananilazimisha bwana, twende kanisani, twende kanisani, anambia nakuja. Siku hiyo bwana nikajitoa muhanga bwana, naenda kanisani leo, naingia sasa. Kama ilivyo ada kanisani, lazima uangalie bwana, sadaka yangu niiweke. Sasa mimi wakati wa kuingia kanisani nilikuwepo na shilingi 2000.
Wakati kanisani umeambiwa usiende mkono mtupu.
Utaingiaje mkono watupu? Hata wewe mwenyewe unaelewa kabisa nyumba ya ibada lazima na wewe uchangie. Sasa mimi baada ya kuingia mule,
Pale unachangia, unatoa sadaka ndugu yangu.
bwana, unajua nini? Kuna vitu viwili, kuna sadaka, kuna zaka. Sasa si pale tunachukulia sadaka sasa. Sasa kwenye hapo kwenye sadaka tukaambiwaje? Baada ya mahubiri kwenda ikafika mahali sasa kwenye kutoa sadaka, hiyo wanaoisema sadaka
Na wametunga na wimbo watu toa ndugu ulicho nacho.
kama ilivyo ada, si unajua tena, ile kukufanya wewe mwenyewe nafsi yako ikusute. Mwenzangu ananyanyuka, mimi nimejificha hapa kulikoni bwana. Mimi bwana, kabla ya kuingia nyumba ya ibada bwana, nilijiongeza nikachukua bahasha yangu nikaweka shilingi 1000 yangu kwenye bahasha.
Sadaka hizo bahasha mlipewa ama ulinunua tu mwenyewe?
Bahasha tumepewa pale pale bahasha. Baada ya kupewa bahasha, mimi nikatoka nje nikaweka sadaka yangu begani 1000. Baada ya kuingia bwana, tumetulia.
Wewe endelea na kazi yako tu ehe.
Umeona, ibada inaendelea. Baada ya kufika sasa mahali sasa tunatakiwa tutoe sadaka, tukaambiwaje? Wenye bahasha wakae pembeni kwanza. Si bwana, tukakaa kama ilivyo kawaida, wale wenginewe wakatoa sadaka zao. Baada ya kutoa pale, tukaambiwa wenye bahasha mpite mbele. Sasa pale kupita mbele, na mimi niko mstari wa mbele bwana we, na sadaka yangu nyanyueni mikono juu, bahasha tumenyanyua wile yangu.
Na sadaka yako.
Haya maombi tulioanza kuyapata, hiyo dua tulizoanza kuombewa, ili Mwenyezi Mungu atujalie tupate zaidi. Yangu mimi pale wakati mchungaji anaomba nusura nicheke.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu huyu mchungaji yeye anatuombea, hajui kila mtu bahasha yake na nini. Kumbuka mimi bahasha yangu ina buku tu.
Na mmeambiwa hizo bahasha mweke kiasi gani kwani?
Hatujaambiwa kiasi, ila tumeambiwa tu bahasha, kila mtu mwenye kuchukua bahasha achukue bahasha, ataweka alichonacho. Sasa kuweka kwenye bahasha ulichonacho na maana hujapangiwa. Sasa bwana, tumeenda tumeombewa, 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 tumeombewa sana. Mchungaji kaomba mpaka ipo sasa, kwa sababu ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari, kwa sababu yani hii ukitaka kuangalia Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hakutaka kuliweka kwamba alipendelea kwamba ya kwangu nipeni na ya Kaisari mpeni.
Kanisani sio sehemu ya kutolea.
Kwa maana ipo hakuna ndaye mwingilia mwingine. Serikali haiwezi kumwingilia dini bwana, kwa sababu dini taasisi inahudumia jamii. Unaona, inahudumia jamii. Kwa hiyo mambo kama haya bwana yanapotokea inabidi tu tujipe moyo tu.
Waumini tujipe moyo.
Tujipe moyo tu. Yaani wewe ukienda uende tu kwa imani yako tu. Sema bwana naenda, lakini usitake kujaji haraka kwamba hili na hili. Vinginevyo unaweza ukajikuta umepata laana tu bure, kwa sababu haya mambo yalikuwepo na yapo yataendelea.
Umepata laana.
Sisi tunaishi kwa imani bwana.
Nashukuru Bwana kwa ushirikiano wako.
Umeona bwana?
Naona pia unafanya kazi hapa.
Hapa bwana ndio hivyo tena, unajua tena.
Hii ndio ofisi yako mwenyewe.
Ya hapa bwana, hapa ndio tunapowajibika hapa, 200 300 tunapata.
Ukipata hapa mwenyewe na sadaka yako kidogo unatoa.
Hapo kama kawaida, hapo kama kawaida, lakini katika matoleo hamna kitu ambacho nakikumbuka na nakielewa kama zaka. Zaka natoa.
Wasiotoa zaka unawaambia nini?
Bwana, kwa sababu swala kama hilo unapolizungumzia na mtu ambaye mwendane kwa imani, manake huwezi ukamwendea mtu mwingine ambaye haelewi habari yoyote ukamwambia bwana tutoe zaka.
Kuhusu zaka.
Sasa atakwambia zaka nampa nani?
Yaani nikampe mchungaji. Zaka ni fungu ambalo lile ni fungu ambalo linatokana na kile Mwenyezi Mungu alichokujalia kupata. Lile ni fungu. Lile ni fungu bwana.
Na ni lazima kutoa.
Kutoa lazima.
Usipotoa fungu la 10 mwizi.
Nakwambiaje, unaambiwaje? Yaani zaka ni lazima, sio ombi. Tena yani ni bora ujinyime katika utoleaji wa sadaka.
Lakini zaka
sio zaka. Yani zaka zingatia, kwa sababu ile ni hazina ambayo itakufungulia mlango wa pepo. Itakufungulia tu. Ndio kitu kama hicho.